Bwana Yesu asifiwe. Apostle Mkunda. Napenda kusema na wewe ujumbe wa Bwana siku ya leo. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Yeremia 29 mstari ule wa 11, nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni. Watu wengi wanafikiri kwamba mawazo hayo yamejificha. Ukisoma kuanzia mstari ule wa 4 mpaka wa 9 utaona Mungu alikuwa amemtuma nabii Yeremia kusema na wana wa Israeli kwa habari ya wao kwenda uhamishoni na kukaa uhamishoni na kuipenda ile nchi ya uhamishoni ambayo wamechukuliwa mateka. Na unapofika mstari wa 11 Mungu anasema nao kwa habari ya kuwarejesha kutoka uhamishoni. Ukaendelea kusoma 11 mpaka 14 utaona Mungu anawapa ahadi kwamba sasa wakati umefika atawakusanya tena kutoka kule walipokuwa katika utumwa. Kwa hiyo inawezekana uko katika utumwa wa nafsi, huoni raha moyoni mwako, umebanwa, hujachukuliwa kwenye nchi jirani kwa mtumwa, lakini umekuwa mtumwa katika nafsi yako, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye ndoa, uko kwenye mateka. Ile furaha ya kumiliki ndoa, ya kumiliki kazi, biashara, ile furaha ya kuwa na familia yenye changamko imetoweka ndani yako. Neno la Mungu linasema ninayajua mawazo ninayokuwazia. Mawazo ya Mungu hayabadiliki. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wazo lake tangu mwanzo ni mtu aishi maisha ya amani, mtu aishi maisha yenye upendo, yenye furaha, mtu aweze kumiliki na kutawala, mtu aweze kubarikiwa, kuishi maisha ambayo hayana mipaka, hayana ukomo. Lile wazo la Mungu bado liko pale pale. Roho Mtakatifu atupe neema ya kurejea sasa katika mpango na kusudi la Mungu ambayo ilitangazwa tangu mwanzo, sura ya kwanza mstari wa 26, 27, 28, 32. Mungu anasema akaona kila alichokifanya ni chema sana. Hakuna kitu ambacho Mungu alifanya kilikuwa sio chema. Kwa namna hiyo, tunaporudi katika bustani ya Eden na uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi, kutafakari neno na ufahamu, lazima tuelewe kwamba kusudi na mpango wa Mungu utatimia kwetu. Lazima tufahamu kwamba toba, maisha ya utakaso, ndio yanarejesha kusudi na mpango wa Mungu. Kama Mungu anatoa maonyo kila wakati, kila wakati, na watu wanapingana na yale maonyo, wanayakatayo maonyo, hukumu ya Mungu huja watu wanapopuuza maonyo. Kwa namna hiyo, tuko mahali hapa kuomba kwa ajili ya mataifa, kuomba kwa ajili ya Kongo, Sudani ya Kusini, kumwombea Trump, kuombea Tanzania uchaguzi mkuu, mataifa yote ya duniani wamjue Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unajua, watu wakishamjua Bwana Yesu ni rahisi sana kubadilika. Nchi zikimjua Mungu, watu wengi wakawa wanamjua Mungu katika mifumo ya serikali, kwenye taasisi mbalimbali, familia zikawa zinamjua Mungu, ni rahisi sana nchi kuwa na amani. Ile hali ya uteka na kukandamizwa huwa inaondoka. Mungu hakuumba serikali ili kwamba iweze kumiliki madini yetu au ardhi au nchi au bahari na kutuzuia. Mungu anasema ukatawale, ukatawale samaki wa baharini, ukatawale ndege wa angani na kila kitambaacho kiendacho juu ya nchi. Mungu alikusudia mtu awe na utawala. Na hata dhambi ilipoingia, Ufunuo anasema kwenye sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 kwamba alitununua kwa damu yake, akatufanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu. Tunamiliki nchi. Kwa maana hiyo kusudi la Mungu ni sisi tumiliki nchi. Kusudi la Mungu tusitawaliwe na yeyote. Tusitawaliwe na mfumo wote au na sheria yoyote kutuambia hapa usijenge, haya madini usichimbe, hapa usivue samaki. Sio kusudi la Mungu tangu mwanzo. Kusudi la Mungu ni mimi na wewe tukishamjua Yesu tuweze kumiliki na kutawala. Tukishamjua Yesu tuweze kusimamia utajiri ambao Mungu ametupa, na sio mtu mwingine atusimamie kwa niaba yetu. Kila mtu alipewa nafasi ya kuweza kumiliki na kutawala. Basi Roho Mtakatifu akupe neema zaidi ya kutembea katika mamlaka ya Kristo ambayo imeachiliwa sasa, na neema ya Mungu ya maombi ya uvuvio na mkesha iwe ndani yako sasa. Usikose kuwa na maombi na familia yako, omba. Usikose kuwa na maombi ya kuombea nchi. Usiombe maombi binafsi, ombea watu waokoke, ombea ndugu zako. Nyakati za kurudi kwa Yesu zimekaribia sana. Ombea kila mtu unayemwona barabarani, walevi, machangudoa, makahaba, ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Wako pale kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na sisi tulikuwa katika dhambi na Kristo akatuokoa. Anasema yeye alionyesha pendo lake tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Warumi 5:8. Kwa hiyo endelea kuomba kwa ajili ya kila mmoja unayemuona ili Yesu azidi kumtokea. Neema ya wokovu ifunuliwe kwake. Na Mungu akubariki sana. Shalom, Apostle Mkunda. I love you so much. May God bless you in Jesus' name.